Rais William Ruto aliongoza rasmi shughuli ya upanzi wa miti katika eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, huku akiwataka Wakenya wote kuunga mkono azma yake ya kulinda mazingira. Rais alisema kulindwa kwa mazingira kutasaidia kuhifadhi vyanzo vya maji na chemichemi. Takriban miche 200,000 ilipandwa kwenye shughuli hiyo, ambapo kwa mara ya kwanza Wakenya wameadhimisha siku ya upanzi wa miti.
Kwa mara ya kwanza Wakenya walipata likizo ili kuweka mbele masuala yanayohusu mazingira. Siku hii ikinuia kufanikisha upanzi wa miche milioni 200 kote nchini. Rais William Ruto akiandamana na viongozi tofauti serikalini aliongoza shughuli hii katika eneo la Kiu Wetland ambalo limeratibiwa kuwa kati ya maeneo yanayofaa kulindwa kwani yanachangia katika kuwepo kwa maji katika maeneo ya Ukambani. Serikali ikiazimia kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032. Wito ulitolewa kwa Wakenya kulinda vyanzo vya maji ambavyo vitachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
The Kiu wetland here speaks for the sorry state of all our wetlands in this country. Your Excellency, the people of Makindu here have said mambo yao ni matatu. Wamesema ni maji, KO and water. And it is ironical that they are just here near the Chyulu Hills wetland and their main problem is water.
Rais William Ruto anasema hatua hii itachangia katika ustawishaji wa misitu na pia kuchangia katika kukabiliana na makali yanayotokana na tabia nchi.
Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula, kwa sababu ili tuzalishe chakula kwanza lazima tuwe na mvua ama maji. Bila maji hakuna mimea, ni kweli ama si kweli? Bila mvua hatuwezi kwenda shambani, ni kweli ama si kweli? So kwanza kabla hatujajipanga na vile tutakuwa na chakula ya kutosha, lazima tujipange kulinda mazingira, ndio mvua ipatikane, maji ipatikane, ndio tuweze kuzalisha chakula.
Waziri wa mazingira alimpongeza rais kwa kuongoza taifa kuangazia masuala hayo ya mazingira.
The reason Makindu River is dry ni kwa sababu ya encroachment, watu wamekata miti, watu wameingia ndani ya wetlands kufanya farming. It is because of our own activities. And I think, Your Excellency, one of the things that Kenyans have agreed today during this green holiday is the fact that conserving our environment is everybody's business. Tukifaulu kupanda miti, mambo ya ukame, mambo ya mafuriko, hiyo ni kitu moja ambayo it will be a thing of the past for us.
Kwa mujibu wa Gavana Mutula, eneo hilo ni la ekari 85.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba panda mti ambao kivuli chake haitakufaidi wewe. Kusema kwamba tupande miti ili tuweze kusaidia vizazi ambavyo vinakuja katika siku za usoni.
Kabla ya rais kupanda miche katika eneo alilotengewa, alishuhudia onyesho kuhusu teknolojia ambayo shirika la KEFRI inanuia kutumia ili kulinda misitu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kiu Wetland, Makindu, kaunti ya Makueni.